Sasa mnasikia kuna watu wengine ati wanasema watakuja kusimamisha hii kazi, ati wanasema sijui hata wanafikiria namna gani, ati hii program ya affordable housing ati watakuja kusimamisha, sijui wapatie nani, sijui wavunje wapi. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sasa unajua, nilikuwa nafikiria ati watasema huyu Ruto amepanga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Sisi tutakuja kuongeza badala ya 200,000 wakuja waongeze ikuwe 300,000. Lakini wanasema ati ile 200,000 imetengenezwa watakuja kuvunja. Na hii program ya housing sio hapa peke yake inaendelea, inaendelea Kenya mzima, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba ajira inapatikana, number one. Number two, tunaondoa watu wengi wanaoishi katika vitongoji duni. Watu wanaishi mahali ambapo hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, watu wanaishi kama wanyama. Na ili kubadilisha Kenya hii, lazima tuwe na mpango, lazima tuwe na program kama hii. This is how we are going to change Kenya.